Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Jina langu naitwa Pascal Mayalla. Karibuni. Habari kubwa nchini Tanzania kwa wiki hii ni mkutano wa kimataifa wa Connect to Connect Summit unaofanyika jijini Arusha katika hoteli hii ya Grand Malia hapa jijini Arusha. Niko ndani ya ukumbi huu wa Grand Malia nikiwaletea huo mkutano wa Connect to Connect Summit ambao umedhaminiwa na kampuni hii ya minara ya simu ya Helios. Karibuni.
Karibu mheshimiwa. Karibu sana Kajeri.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante. Karibu.
Very nice to meet you. Jackie Singh. Nice to meet you. How are you? Fine. Good.
Jackie anatoka kwenye commercial directorship yetu group, lakini tupo kama Helios.
Ndio.
Tunamiliki minara zaidi ya 4,000 ambayo tuna wateja kwenye minara yetu zaidi ya 10,000. Wateja wetu wakubwa ni makampuni makubwa ya simu, internet service provider na TV cables. Tupo Tanzania toka mwaka 2010 mwishoni, na kampuni imeinvest more than $800 million ambayo ni karibia trilioni 3. Tunaendelea kupartner na serikali, UCSAF na wizara ku connect Tanzanians, na coverage yetu tower footprint ni zaidi ya 66% ya Tanzania population. Watanzania milioni 43 wapo chini ya coverage yetu. Tupo kwenye nchi zingine 9, 8 Afrika na moja Oman. Oman ilifunguliwa pia na Mtanzania kama CEO na tunaendelea. Tuna Watanzania wako kama CEO au big executive DRC, Malawi, na hii hapa ndo market kubwa ya Helios Towers. Karibia 30% ya towers za Helios Towers Group ziko Tanzania.
Asante sana. Asante sana. Yes.
Hii kampuni kwa Tanzania tuna minara ya mawasiliano karibia zaidi ya 4,000 na hapo tuna wateja zaidi ya 10,000 katika hiyo minara, na kazi kubwa ya hii minara ni ku connect kwa ajili ya huduma za mawasiliano makampuni ya simu. Kwa hiyo wateja wetu wakubwa ambao ni makampuni ya simu, internet service provider mnazozifahamu, TV cables mnazozifahamu, wengi wameweka vifaa vyao vya mawasiliano kwenye minara yetu. Kazi yetu kubwa tunaunganisha na kujenga na kusimamia minara. Kama tulivyoonyesha, kwa nini tumesponsor hii event ya Connect to Connect. Tumesponsor hii event kwa sababu maono ya kampuni yetu mama ni kuwa connect wa Tanzania wote, wa Afrika wote na watu wa Middle East. Katika hii minara tumeconnect si huduma za internet tu, voice na mawasiliano kwa ujumla. Kwa kwetu ni muhimu, na asilimia karibia 45 ya minara yetu ipo mpaka vijijini, ambapo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, si watu wote wanataka kujenga minara vijijini kwa sababu kibiashara haina tija. Lakini kwa kuwa sisi tunataka kumconnect kila Mtanzania sawa sawa na maono ya serikali ya awamu ya 6, tunafanya hivyo na tunashirikiana na makampuni ya simu na wateja wengine kufikisha mawasiliano nchi nzima. Sasa kunufaika ni kukubwa kama nilivyosema kwenye keynote speech yetu. Cha kwanza, hii kampuni inaongozwa na Watanzania kwa 100%. Kwa wafanyakazi wote ni Watanzania, nchi inapata mapato. Lakini wote watoa huduma wetu, supplier vendors, wote ni Watanzania. Wote wananufaika, hela inabaki nchini. Lakini tukumbuke tuna watu mbalimbali ambao wanasimamia minara yetu. Kuna walinzi, kuna watu ambao wanamiliki ardhi sehemu tuliosimika minara yetu zaidi ya watu 5,000. Wote hao wananufaika na kupata faida. Na zaidi ya yote ni walipaji kodi wakubwa kwenye renki ya kwanza ya walipa kodi wakubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutunza mazingira ni jambo ambalo linazingatiwa kwa sehemu kubwa sana na ni sehemu kubwa ya kipaumbele chetu. Kwa mfano, lazima tupate vibali sehemu zote. Tunapata vibali vya mazingira toka NEMC, tunapata vibali toka kwenye Manispaa building permit, tunapata vibali vya ujenzi kutoka kwenye taasisi za anga, Tanzania Civil Aviation, na tunajitahidi kuzuia uvunjifu wa hewa ya ukaa. Minara yetu karibu ya 90% iko connected na umeme ili tusitumie majenereta, na tunasimamia minara yetu karibia kila mwezi na kila siku, tunajua kinachotokea na kama kuna chochote ambacho ni kibaya kinarekebishwa kwa wakati. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye hilo.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mkutano huu wa Connect to Connect Summit ambao ni mkutano wa kimataifa unaofanyika hapa jijini Arusha katika hoteli ya Grand Melia jijini Arusha. Kwa niaba ya Chief Producer, Cameraman and Editor Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaheri.